Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mmejenga ada ya kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Masjid Zainab Nyashishi, lakini pia wanadarsa wenzangu, tumekutana kwa mara nyingine katika darsa zetu hizi, na leo ni mwendelezo wa somo la balagha katika kitabu kinachoitwa Ulumul Balagha fil Bayani wal Maani wal Badi'i, kitabu ambacho kimetungwa na mwanawachuoni mkubwa katika uhai wake anayefahamika kwa jina Ahmad Mustafa al-Maraghi. Na leo topiki tunayoianza tutaelezea fasahatul kalam, fasaha ya maneno. Yuradu bil kalami huna, kinachokusudiwa kwa neno alkalamu mahala hapa, ma yashmulu almurakkaba tamma walmurakkaba naqisa, ni yale maneno yaliyokusanya mpandano uliotimia na mpandano uliopungufu. Kwa hiyo pakisemwa tu alkalamu, jua kwamba ma yashmulu almurakkabu tam walmurakkaba naqisa, ni yale maneno yaliyokusanya mpandano uliotimia na mpandano uliopungufu. Na hapa tutatoa ufafanuzi kidogo. Almurakabu tamu walmurakabu naqisu ni nini? Wakatoa mfano wakasema, kalmurakabil idhafi walmurakabu taqyidi, ni kama vile murakab uliopandanisha maneno yaliyoidhafiwa na kama vile murakabu uliopandanisha maneno yaliyofanyiwa qaidi. Wa huwa majaz min itlaqi alkhasi ala alam, nayo ni majazi miongoni mwa kuiachilia khasu juu ya amu. Na huko mbele tutaeleza kwa kuonyesha mifano almurakabu alidhafi ni ipi, walmurakabu taqyidi ni ipi, majazu min itlaqi alkhasi ala alam ni ipi, tutakuja kueleza insha Allah. Lakini katika somo hili lazima tufahamu kwamba tunaposema fasahatul kalam, fasaha ya maneno, yuradu bil kalami huna, kinachokusudiwa kwa neno alkalamu hapa, ma yashmulu almurakkaba tamma walmurakkaba naqisa, ni kile ambacho kimekusanya maneno yaliyotimia na maneno yaliyopungua, au unaweza ukasema ni yale maneno yaliyokusanya mpandano uliotimia na mpandano uliopungua. Wa fasahatuhu, na hii fasahatul kalami, ufasaha wake, takunu bisalamatihi min kulli ma yataallaqu bihi maanahu, unatakiwa uwe umesalimika kutokana na kila kinachofungamana nayo maana yake. Yani hii fasahatul kalami hii tunaambiwa wa fasahatuhu, na ufasaha wake, takunu bisalamatihi Min kulli ma yataallaqu bihi maanahu, unatakiwa kuwa ni wenye kusalimika kutokana na kila kinachofungamana nayo maana yake. Wayanbahimu maghazahu, na ikafumbika faida zake, isalimike na mambo hayo. Wa illa, na kama fasahatul kalam haikusalimika na mambo hayo, kana mardudan kharijan an hududi lbalagha, itakuwa ni yenye kupingwa na kutoka nje ya viwango vya balagha. Ikiwa fasahatul kalam maana yake haiko wazi na faida zake zimefumbika, basi itakuwa mardudan kharijan an hududi lbalagha, itakuwa ni yenye kupingwa na itatoka nje ya viwango vya balagha. Wa rusuma alfasaha, na itatoka nje ya sifa ya fasaha. Walau ihtawa ala ajalli almaani wa ashrafuha, hata kama itakusanya maana kubwa zaidi na iliyo tukufu zaidi. Wa innama yatimu lahu dhalika, na hakika si vinginevyo litatimia kwake jambo hilo, idha ariya anil ashyai latiya, pindi fasahatul kalami itakapoepukana na vitu vifuatavyo. Yani fasahatul kalami ikiepukana na kasoro zifuatazo itakuwa imo ndani ya viwango vya balagha, lakini kasoro hizi kama zitakuweko itatolewa katika viwango vya balagha. Ndio maana wanatuambia wa innama yatimu lahu dhalika, na hakika si vinginevyo jambo hilo litatimia kwake hiyo fasahatul kalam ihesabike iko katika viwango vya fasaha na viwango vya balagha. Idha ariya anil ashyai latiya, ni pale itakapoepukana na kasoro za vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, tanafurul kalimati mujtamia, ni kupingana kwa maneno yaliyokusanyika. Yaani mtu anaweza akatamka maneno lakini herufi zake zikawa ni zenye kutupana, ni kupingana kwa maneno yaliyokusanyika. Wayadkhulu fihi kathratu tikrar, na kunaingia ndani yake wingi wa kujirudia rudia hayo maneno. Watatabu'u lidhafati, na kufuatana zile idhafa, yani mudhafu na mudhafu ilaihi zinakuwa ni zenye kufuatana sana, na maneno yanakuwa ni yenye kujirudia rudia sana. Maneno yakiwa katika hali hiyo yanatoka katika viwango vya balagha na viwango vya fasaha. Sasa fasahatul kalam haitakiwi iwe hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo halitakiwi kuweko katika fasahatul kalam, dhuufu taalif, ni udhaifu wa mpangilio wa maneno. Maneno yanaweza yakapangiliwa sivyo. Sasa dhuufu taalifi ni udhaifu wa mpangilio wa maneno. Fasahatul kalam haitakiwi iwe hivyo. Na jambo la tatu, at-taaqidu lafdhi, ni mfungano wa kimatamshi, au unaweza ukatafsiri ufumbaji wa matamshi. Fasahatul kalami haitakiwi kuwa na sifa hiyo. Na nne, at-taaqidu lmaanawiyu, mfungiko wa kimaana, yani maana zilizojifunga. Fasahatul kalam haitakiwi kuwa na sifa hiyo. Tanafurul kalimat, kupingana kwa maneno, maana yake ni nini? Almuadhalatu lafdhiya, ni mvilingano wa kimatamshi. Yaani ukilitamka neno likawa ni lenye kujiviringa viringa herufi zake, ndio tanafurul kalimati hiyo. Na wao wamefafanua wakasema, huwa wasfun ya'ridhu lilkalimati mujtamia, nao ni wasifu unaojidhihirisha kwenye maneno yaliyokusanyika. Fayujibu thaqluha, basi maneno hayo yakalazimisha kupatikana uzito. Wadhtirabu lisani inda nutqi biha, na kupata tabu ulimi zama za kuyatamka maneno hayo.
Ukiona tu unapatikana uzito kwenye maneno na unapata tabu kuyatamka yale maneno, basi maneno hayo ndiyo yanakuwa yana sifa ya tanafurul kalimat na yanatoka katika hududul balagha wal fasaha, katika viwango vya balagha na viwango vya fasaha. Waqad ulima bil istiqra'i, na kwa hakika mambo hayo yamejulikanwa kwa kufuatilia, anna manshaahu, ya kwamba chimbuko lake tanafurul kalimati, chimbuko lake idhtirabu lisani, chimbuko lake wakasema ni mambo yafuatayo. Yani ukiona kuna uzito katika kulitamka neno, lakini pia unapata tabu katika kulitamka neno, basi jua kwamba chimbuko la mambo haya ni mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, takriru harfin au harfaini min kalimati, ni kujirudiarudia herufi moja au zikajirudiarudia herufi mbili katika neno moja. Ukiona herufi moja imejirudiarudia katika neno moja au herufi mbili zimejirudiarudia kwenye neno moja, fil manthuri au mandhum, iwe ni katika tungo za ibara za kawaida au iwe ni katika tungo za kimashairi, neno moja limejirudia rudia au maneno mawili yamejirudia rudia, basi jua kwamba ibara hiyo ina tanafurul kalimat na inatoka katika hududul balagha na hududil fasaha, katika viwango vya balagha na viwango vya fasaha. Sasa huko kujirudia rudia maneno, kujirudia rudia herufi moja au herufi mbili kwenye neno, wa huwa qisman, nayo iko katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, mashtadda thaqluhu wa tanaha, ni lile neno ambalo umezidi uzito wake na limepita kiasi. Kalladhi anshadahu ljahidhu, kama ubeti aliyouimba alimamu ljahidhu, kuna herufi zimejirudia rudia kwenye maneno hapo. Imamu Ljahidh ameimba ubeti upi pale aliposema wa qabru harbin bimakani qafru walaisa qurba qabri harbi qabru. Maana yake nini? Wa qabru harbi, na kaburi la bwana Harbi, bimakani qafru, ni sawasawa na shimo. Walaisa qurba qabri harbu qabru, na kaburi la bwana Harbi haliko karibu na kaburi la mtu yoyote. Fa anta tara anna qafatihi wa raatihi qulfatun nabia, basi wewe utaona kwenye ubeti huu kafu zake na ree zake hazitulii moyoni. Yani kafu ni nyingi na ree ni nyingi kwenye ubeti mmoja ni vitu ambavyo havitulii ndani ya moyo. Wakaannaha silsilatun tatabarrau ba'dhu halaqatiha min ba'dhi, na utaona huo ubeti ni kama vile mnyororo, zinajitenga baadhi ya ringi zake na ringi nyingine. Yani ni kama vile mnyororo, lakini zile ringi za mnyororo ni zenye kutengana, ndio utaona hivyo. Sasa maneno hayo yanatoka katika fasahatul kalam, hayahesabiki katika hududul balagha na hududul fasaha. Kwa nini? Kwa sababu herufi zimejirudia rudia. Hiyo ni aina ya kwanza, mashtadda thaqluhu wa tanaha, ni neno ambalo uzito wake umezidi mno na umepita kiasi, au ni maneno ambayo uzito wake umezidi mno na umepita kiasi. Lakini pili, makana fihi ba'dhu thaqli, ni yale maneno ambayo kumekuweko ndani yake baadhi ya uzito, sio maneno yote, kumekuweko ndani yake baadhi ya uzito, inakuwa ina afadhali kidogo hii. Kakauli Abi Tammam, kama vile kauli ya huyu bwana Abu Tammam alipotunga ushairi akasema, karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara mai wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Akasema karimun, ni mtu mkarimu, mata amdahuhu amdahuhu, wakati ninapomsifia ninamsifia, walwara mai, na viumbe wanakuwa pamoja na mimi, wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi, Lakini pindi ninapomlaumu humlaumu peke yangu. Pigia mstari huo ubeti, tutakuja kufafanua hapo baadaye nini kilichojirudia rudia kwenye ubeti huo. Wekea mstari hapo. Wa qaulu Mutanabbi, na kauli ya bwana Mutanabbi alipotunga ushairi akasema, kaifa tarthi allati tara kulla jufni raaha ghaira jufniha ghaira raqi. Pia wekea mstari ubeti huu, utaona ni nini kilichojirudia rudia ambacho kimesababisha uzito katika kutamka. Sasa tunaambiwa fatikraru lhai walhai almutaqaribatai almakhraj fi baiti Abi Tammam, kule kujirudia rudia herufi ya he na herufi ya he, herufi ambazo zinakaribiana makharij katika ubeti wa Abi Tammam, waljimu warra, na herufi ya jimu na herufi ya re, fi akthari kalimati baiti almutanabbi, katika mahala pingi kwenye maneno ya ubeti wa bwana Mutanabbi, aujaba thaqla fihima, umeleta uzito katika hizo beti mbili. Sasa tuangalie kujirudia rudia he na he zinazokaribiana makhariji katika ubeti wa Abi Tamam. Ni pale aliposema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara mai wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahadi. Tazama kwenye hili neno karimu mata amdahuhu, ili neno amdahuhu kuna he na kuna he zinakaribiana makhariji. Haya, tazama idha ma lumtuhu lumtuhu wahadi, he zilivyojirudia rudia. Idha ma lumtuhu lumtuhu wahadi, he zimejirudia rudia, lakini mbele katika wahadi kuna he. Sasa herufi hizi kule kujirudia kurudia kwake, aujaba thaqla, kumesababisha uzito kwa mwenye kutamka. Kwa hiyo pia ubeti huu unatoka kwenye fasahatul kalam, unatolewa katika hududul balagha wal fasaha kwa sababu ya hivyo. Lakini tutazame huu ubeti wa pili huu ambapo tunaambiwa jimu na re zimejirudia rudia. Ni pale aliposema kaifa tarthi allati tara kulla jufni raaha ghaira jufniha ghaira raqi, yani jimu na re zimejirudia rudia sana, jambo ambalo limesababisha uzito. Lakini sio kujirudia rudia, hata kwenye hili neno raaha ilikuwa inatakiwa aseme raaha, aseme hivyo. Kwa hiyo inakosa fasaha, inakosa sifa ya fasaha na inatolewa katika hududul balagha wal fasaha. Lakini vile vile tunaambiwa waqala ba'dhu alwaadhi fi kalami auradahu, na wamesema baadhi ya watoaji wa nasaha katika maneno walioyaleta, au unaweza ukasema waqala ba'dhu alwaadhi, amesema mmoja katika watu wenye kutoa nasaha, fi kalami auradahu, katika maneno aliyoyaleta. Alisema nini? Alisema hatta janaat wa jannatu jannatul habibi. Falamma sami'ahu ba'dhu alhadirin, pindi alipomsikia mmoja wa wale waliokuwepo mahala pale akisema maneno haya, hatta janaat wa jannatu jannatul habibi, saha, alipiga kelele. Waqala, na akasema sami'tu jiman fi jimi fasahtu au fasihtu, nimesikia ukitamka jimu katika jimu nyingine, ikawa ni sababu ya kukupigia kelele kwa sababu umezungumza maneno ambayo sio fasaha. Kwa hiyo tulichokisema leo hapa, tulichokisoma leo hapa kwamba tanafurul kalimati, kule kupingana kwa maneno, jambo la kwanza kunasababishwa na takriru harfin au harfaini min kalimatin fil manthuri au almandhum, ni kujirudia rudia herufi moja au zikajirudia rudia herufi mbili kwenye neno moja katika tungo za ibara za kawaida au tungo za kimashairi. Na tumetoa mfano namna gani neno moja, herufi moja inaweza kujirudia rudia au herufi mbili inaweza kujirudia rudia kwenye neno moja. Tumetoa mfano. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya tanafurul kalimati ni hiyo, takriru harfin au harfain. Sasa katika Somo linalokuja tutakuja kuelezea sababu ya pili inayosababisha tanafurul kalimati, kupingana kwa maneno. Sababu ya pili ni nini mpaka maneno ya mtu yatolewe katika hududul balagha wal fasaha, aambiwe kwamba maneno yako hayo mardudun, ni yenye kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu kharija an hududil balagha, yametoka katika viwango vya balagha. Tutaona sababu ya pili ni nini. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayojifundisha, kwani yeye ni waliyu taufiki. Lakini kubwa zaidi, wewe unayefuatilia darsa hizi usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Masjidi Zainab Nyashishi. Faida ya kusubscribe itakufanya wewe tukiweka darsa tu unapata notification mapema, taarifa kwamba Sheikh Abu Jadawi tayari kishaweka darsa, unaingia na unapata faida. Kwa hiyo tunakuomba usiache kusubscribe. Tukutane katika kipindi kingine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.